Viongozi wetu wakuu, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa upekee kabisa napenda ni mshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa upendo wake mkubwa kuja kuambatana nasi asubuhi hii ya leo katika kikao chetu adhimu, kikao muhimu cha kuwapa habari wananchi wote wa mkoa wa Kaskazini Pemba, lakini na wale walioko nje ya Kaskazini Pemba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, binafsi napenda nishukuru sana taasisi yetu ya Maisha Bora Foundation ikiwa chini ya mwenyekiti wake mama yetu mpendwa Mama Mariam Mwinyi, kwa makusudi kusema anakuja kuweka kambi katika wilaya hii ya Micheweni. Binafsi kama mkuu wa wilaya nimefurahi sana na hili, kwa pamoja mimi na wananchi wenzangu wa wilaya hii ya Micheweni tumelipokea kwa mikono miwili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kweli kwa kushirikiana na watendaji hawa wa taasisi hii ya Maisha Bora Foundation tunaendelea na maandalizi makubwa kwa asilimia takriban 98 yanaendelea kukamilika. Kushukuru sana taasisi yetu hii ya Maisha Bora ikiongozwa na mwenyekiti wake Mama Mariam Mwinyi, mke wa rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, binafsi napenda nikushukuru wewe, tokea asubuhi uko pamoja nasi katika kuhakikisha shughuli yetu hii inakamilika kwa asilimia zote. Mheshimiwa, kama ulivyotutaka leo hii tuite kikao hichi, alhamdulillah kikao kimetimia, kikao ni watu na watu wamefika. Mheshimiwa, kama mkuu wa wilaya hii ya Micheweni, na mimi niendelee kuwashukuru sana watendaji hawa wa Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wananchi wa wilaya hii ya Micheweni kuhakikisha kwamba zile huduma bora zinapatikana. Mheshimiwa, na mimi kama mkuu wa wilaya napenda niongee japo neno moja kwa watendaji wenzangu. Wenzangu, tumepata bahati kubwa mno. Kwetu sisi tunasema ni bahati, ni golden chance hii tulioipata. But bahati hii tulioipata, twendeni tukaitumie vizuri. Twendeni tukaitumie kuweza kuepusha malalamiko. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ataeleza mengi, lakini na mimi kama msaidizi wake napenda niseme kesho tunaanza na hiyo bonanza. Ufanisi wetu na malengo yetu yote yatatuelekeza kesho. Tukiharibu kesho, tutaweza kuharibu na hizo siku nyingine. Mengi hapa mheshimiwa ataeleza, lakini na mimi kama mkuu wa wilaya niseme twendeni tukaifanye kazi ile kwa umakini mkubwa. Afisa mdhamini yupo, DMO yupo, mkuu wa wilaya nipo, lakini pia na mlezi wetu Mheshimiwa mkuu wa mkoa yupo. Jambo hili tukalikamilisheni kwa pamoja. Wananchi wale ambao watakuja kwa ajili ya kupata huduma waondoke pale wakiwa wana furaha. Hatutopenda ama haitopendeza mwananchi akaja pale anatoka anakotoka maziwa ng'ombe Tondooni, akifika pale akaja akapata lugha ambayo haimridhishi. Akiondoka na lugha ile akiipeleka kule Tondooni, sifikiri kama watu wa Tondooni watakuja tena. Kwa hiyo lengo la taasisi ya Maisha Bora halitofikiwa, lakini na lile lengo la serikali yetu pamoja na mkoa halitofikiwa.